Kaburi. Baba Askofu, karibu.
Tuombe. Ee Mungu, kwa huruma yako unazipumzisha roho za waamini. Tunakuomba ubariki kaburi hili, kamwingize malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo mzee wetu Benjamin Mkapa ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake uiondolee na vifungo vya dhambi, ili afurahi ndani yako pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu alisema, mioyo yenu isihangaike, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi mzee wetu Benjamin Mkapa tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka, lakini kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika raha na amani milele. Sasa wekeni jeneza la mzee wetu Benjamin Mkapa ndani ya kaburi tulilobariki.
Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni kuweka jeneza kwenye kaburi.
Wakati mwili unawekwa kaburini, waimbaji waimbe wimbo.
Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji, kikundi cha majenerali tayari kiko kwenye kaburi kwa ajili ya kuendelea na tukio la kuzika au la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini.
Waimbaji muendelee kuimba.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Tuendelee na maadhimisho yetu ya mazishi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni.
Mbinguni. Benjamin Mkapa, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Bariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Benjamin Mkapa, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Benjamin, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hatakufa milele. Basi tumwombee mzee wetu Benjamin Mkapa tunayemfanyia mazishi yake.
Bwana Yesu umjalie uzima wa milele, e Bwana. Umkaribishe katika kundi la watakatifu mbinguni, e Bwana. Watulize ndugu zetu waliofiwa, e Bwana. Udumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana. Imarishe upendo na imani kati yetu, e Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni, e Bwana.
Bwana, umjalie mzee wetu Benjamin Mkapa huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako. Na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni nafasi kwa wahusika wachache kuja kuweka udongo kwenye kaburi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ufuatao watatusaidia au watatuwakilisha sisi sote kuweka udongo. Tunaanza na wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ukifuatiwa na Mama Anna Mkapa, mwenza wa hayati Benjamin William Mkapa, na watoto Nicolaus, Steve pamoja na Fidia. Watafuata Mheshimiwa Makamu wa Rais, atafuata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atafuatiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, atafuatiwa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, watafuata na Rais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete, atafuata Mheshimiwa Job Ndugai, atafuata Mheshimiwa Ibrahim, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, atafuata mwakilishi wa mawaziri Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na mwisho mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi. Mheshimiwa Rais, karibu.
Wakati huo waimbaji wa Waimbe wimbo unaofaa.